Timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imetupwa nje kwenye michuano ya AFCON ya mwaka 2023, michuano iliyofanyika mwaka huu 2024 huko nchini Ivory Coast, ikiwa na rekodi mbili mpya. Stars imeondolewa baada ya kutoka suluhu na DR Congo, lakini ikiweka rekodi ya kukusanya pointi mbili kwenye kundi F, jambo ambalo haikuwahi kwenye fainali mbili huko nyuma. Hii ilikuwa mara ya tatu Stars inafanikiwa kushiriki michuano hiyo mikubwa barani Afrika, ambapo mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1980, ikafuzu tena mnamo mwaka 2019. Katika fainali zilizopita Stars haikuwahi kufikisha pointi mbili, kwani mnamo mwaka 1980 ambayo ilishiriki kwa mara ya kwanza iliambulia moja kwenye kundi lake baada ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Ivory Coast, lakini ikapoteza 3-1 kwa Nigeria, 2-1 dhidi ya Misri. Katika fainali za pili mnamo mwaka 2019 haikuvuna pointi yoyote baada ya kuchapwa na Senegal 2-0, Kenya 3-2 na Algeria 3-0. Hii ina maana kuwa Stars imekuwa na mwendelezo mzuri kwenye AFCON za mwaka huu baada ya kuambulia pointi mbili suluhu dhidi ya DR Congo, sare ya bao 1-1 dhidi ya Zambia na kupoteza 3-0 ilipokwaruzana na Morocco katika mchezo wa kwanza wa michuano hiyo. Hata hivyo, timu hiyo imeonekana kuwa na safu nzuri ya ulinzi kuliko kipindi kingine kwenye michuano hiyo baada ya kuruhusu nyavu zake kutikiswa mara 4 tu, tofauti na mwaka 2019 iliporuhusu mabao 6, mnamo mwaka 2019 ikichapwa mabao 8, ingawa kwa sasa imefunga mabao machache kuliko 2019 ilipofunga mawili. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.